Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele.
Na Uamuzi CMA, na katika na shauri hilo lilitajwa kwa mara ya kwanza leo.
Karibu.
Leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kuanza mchakato wa kwanza wa kusuluhishana. Mazingira ya ufunguzi wa mgogoro huu wa kikazi ni mteja wangu Bwana Patrick Rweyemamu analalamika kwamba mkataba wake wa kufanya kazi kama meneja wa timu ya Simba ulivunjwa bila kufuata misingi ya kisheria wala kufuata taratibu za kazi. Kwa huo ndio msingi wa lalamiko lake, lakini ana malalamiko mengine ya kwamba utaratibu huo wa kufukuza kazi au kufuata utaratibu kwa sababu alifukuzwa kazi kwa kupitia mitandao ya kijamii, na kwake yeye hii analiona kama ni jambo ambalo halikustahili kufuatwa kwa kutumia hatua hiyo, na anaona kwamba amedhalilishwa. Kwa hiyo amefungua pia madai ya kudhalilishwa kupitia mitandao ya kijamii kwa kufukuzwa bila ya kufuata taratibu. Lakini pia Bwana Rweyemamu analalamika kwamba kwa muda wote ambao amefanya kazi katika klabu ya Simba amekuwa akidai kupatiwa taarifa kama Simba inalipa kodi ya mapato kutokana na makato ambayo wamekuwa wakimkata kama wanapeleka mapato hayo TRA, na hilo nalo anajaribu kulizungumzia katika shauri lake. Lakini pia amekuwa na madai kwamba angependa kufahamu kiasi gani cha fedha ambayo alikuwa anakatwa na kinapelekwa kwenye shirika la hifadhi ya jamii NSSF. Kwa hiyo hayo yote ni madai ambayo amekuwa akiyasema, lakini pia kuna madai kuhusiana na malipo pungufu ya bonasi na za mafanikio katika mechi, lakini ana madai mengine ya zamani toka akiwa kocha na msimamizi wa timu ya Simba ya under 20. Ni mmoja kati ya watu ambao wameiletea mafanikio makubwa sana Simba, lakini anaona kwamba mafanikio hayo viongozi wamekuwa wakiacha kuyathamini. Kwa hiyo hayo ndio madai ya msingi yaliyoko mbele ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Mashauri yake yamesikilizwa?
Shauri lake yes, yamesikilizwa leo, yametajwa kwa mara ya kwanza, lakini kwa upande wa Simba walikuwa hawakuwa na mwakilishi zaidi ya mwanasheria wao. Kwa hiyo shauri limepangwa tena litajwe tarehe 10 mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunatarajia tarehe 10 mwezi wa tatu viongozi wa Simba, sasa hatujui atakuja nani, lakini viongozi wa Simba wanapaswa kuja kwenye tume na kueleza kuanza mchakato wa majadiliano, kwa sababu katika taratibu za kazi za migogoro ya kikazi tunaanza na majadiliano kwanza, kuangalia kama tunaweza tukamaliza shauri hili bila kwenda kwenye kesi ya msingi. Kwa tunatarajia tarehe 10, Mungu akijalia, viongozi wa Simba watakuja, tutakaa na sisi na mteja wangu Patrick na kuangalia kama Simba wana nia ya kulimaliza hili jambo.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.